Kama ambavyo tunafahamu, Waarabu wenzetu wanajiwekeza sana katika kumiliki wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana kuwanunua gari sana duniani. Lakini moja kati ya stori kubwa sana siku ya leo ni kuhusiana na ule mchezo ambao unatarajiwa kupigwa na kukichapa vilivyo kati ya Yanga pamoja na Pyramid FC ya uko nchini Misri. Moja kwa moja kulikuwa kuna stori kubwa sana kuwahusu wachezaji wa Yanga ambao wameweza kufunguka ya moyoni kuhusiana na mchezo huo ambao Yanga na mashabiki wengine walikuwa wakizungumzia kila siku. Lakini moja kwa moja beki mkongwe na tegemeo wa Yanga Kelvin Yondani ameweza kutoa kauli ya kibabe kuelekea mchezo wao wa awali wa hatua ya mtoano wa kombe la shirikisho la Afrika. Yanga imepangwa kucheza na Pyramid FC ya nchini Misri katika michuano hiyo mikubwa barani Afrika mara baada ya Kafu kuchezesha draw na timu hiyo kujikuta ikidondokea na kukutana na Waarabu hao wa Pyramid FC kutokea huko nchini Misri. Lakini moja kwa moja timu hizo zinatarajiwa kujitupa moja kwa moja kwenye uwanja wa CCM Kirumba huko mkoani Mwanza, ikiwa ni Oktoba 27 mwaka 2019. Lakini pia huu ni mchezo ambao unatarajiwa kujaa upinzani mkubwa ambao Yanga wanahitaji ushindi mnono wakiwa nyumbani. Akizungumza na Champion Jumatatu, Yondani aliweza kusema na kufunguka ya moyoni kuwa hakuna mchezaji yoyote mwenye hofu na wapinzani hao, huku akiwataka mashabiki wa timu hiyo kuungana kwa pamoja kwa kuisapoti timu yao kwa kuanza mchezo wa nyumbani kabla ya kwenda ugenini uko nchini Misri. Yondani aliendelea kwa kufunguka kuwa walitarajia kukutana na timu yoyote kabla ya draw hiyo kuweza kuchezeshwa na hatimaye kujikuta wamedondokea kwa Waarabu hao. Hivyo kwake amejiandaa kutimiza majukumu yake ya uwanjani ikiwemo kuokoa na kupunguza hatari golini kwao. Aliongeza kuwa wamejiandaa kikamilifu kuhakikisha wanapata matokeo mazuri na hilo linawezekana kwao licha ya kuondolewa kwenye raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika na Zesco United ya nchini Zambia. Lakini aliendelea kwa kufunguka zaidi kwa kuweza kuzungumzia kuhusiana na hilo. Timu zote zilizofikia hatua hii ni nzuri. Tutajiandaa vizuri kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Hatuwezi kurekebisha historia ya nyuma, lakini tunaweza kujiandaa kuweka historia mpya ya baadaye. Ninaamini historia hiyo itajengeka kwa kuwaondoa Waarabu hao wanaopewa nafasi kubwa ya kutuondoa, lakini hilo linawezekana kama kila mchezaji akitimiza majukumu yake. Safu ya ulinzi inatakiwa kulinda goli kwa kutoruhusu bao hata moja. Viungo wachezeshaji na washambuliaji ili waweze kufunga na wafunge mabao. Kama kila mchezaji akitimiza hayo, basi hao Waarabu tutawaondoa bila kinyongo na bila papara yoyote. Aliweza kuzungumza hayo Yondani akifunguka katika mahojiano ambayo aliweza kuhojiwa na Champion Jumatatu. Ni moja kati ya story kubwa sana ikiwa inawahusu Young African ama wenyeji wa Jangwani ama watu wa dhahabu bana, kama rangi yao zinavyoonyesha. Endelea kutufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali ambazo kila siku tutazidi kukuletea. Na hii ni Za Leo TV. Shukrani sana kwa kutuchagua. Tutazidi kukuletea habari kemkem kuhusiana na michezo bila kusahau burudani. Shukrani sana. Mimi sina la ziada na kutakia siku njema.